Tulikuja leo hapa Bunge kwa ajili ya kutoa semina kwa kamati mbili. Kamati ya kwanza ni kamati ile ambayo sisi ndio tunaripoti kwao, kamati ya huduma na maendeleo ya jamii, lakini pia kamati nyingine ni kamati muhimu sana ya kamati ya sheria ndogo ambayo huwa inapitia taratibu na kanuni ambazo zinaambatana na sheria. Kama mnavyofahamu, katika bajeti ya mwaka huu kumepitishwa sheria ambayo imebadilisha sheria ya masuala mbalimbali, ile Miscellaneous Amendment Act, ambayo imebadilisha eneo linalohusu ofisi ya COSOTA. Kwa hiyo kuna maeneo mawili ya msingi. Eneo la kwanza ambalo limebadilishwa ni muundo mzima wa COSOTA. Sasa COSOTA inabadilika, inakuwa kama vile msimamizi wa eneo la hakimiliki na hakishiriki, kwa maana ya kazi za wasanii wa aina zote, filamu, muziki, sanaa za maonesho pamoja na nyinginezo, pamoja pia na kazi za uchapishaji. Na eneo jingine ni uanzishwaji wa ada maalum katika vifaa ambavyo vinaweza kubeba kazi za wasanii, vibebeo vya kazi za wasanii, yaani blank tape. Imeanzishwa kitu kinaitwa blank tape levy kwa mujibu wa sheria hii ambayo imepita. Katika maeneo hayo mawili tuliona ni muhimu waheshimiwa wabunge waweze kuyapata kwa uelewa mzuri zaidi, kwa sababu tunaenda kuwa na mapinduzi makubwa sana katika sekta hiyo. Kwanza, wasanii wenyewe wanaweza kujiunga katika makundi wakaanzisha kile kitu ambacho kitaalamu tunaita CMO, yani Copyright Management Office au Management Organization kwenye eneo husika, badala ya kuwa na ofisi moja ya COSOTA ambayo inashughulika na wasanii wa aina zote. Kwa hiyo kila aina ya wasanii, sanaa za maonesho, filamu, muziki, na muziki pia utakuwa na mgawanyiko, kila moja itakuwa na kundi lake ambalo lina uwezo wa kufanya hiyo kazi. Lakini vile vile tumeanzisha hiyo ada ambayo itakuwa inawekwa kwenye vibebeo vya kazi za sanaa kwa ajili ya kuongeza pato la wasanii. Kwa hiyo maeneo kama MP3 zile, maeneo kama jukebox na maeneo mengine, haya yalikuwa mengi, lakini haya ndio ambayo tumepewa kwa kuanzia. Kwa hiyo haya yanaweza kuongeza, yanaenda kuongeza kipato kwa ajili ya wasanii. Kama mnavyojua, mwaka huu mwezi Januari tulipata takriban milioni 300, lakini kwa mahesabu yetu kama yatakwenda sawa sawa, tuna uwezo wa kupata mpaka bilioni 6, ambazo kwa asilimia kubwa sana, labda ukiachia asilimia 15 20, nyingine zote zinakwenda kugaiwa kwa ajili ya wasanii. Hii asilimia 20 kwa ajili ya uendeshaji wa ile ofisi ya COSOTA mpya pamoja na hizi CMO ambazo zimeanzishwa. Kwa hiyo hayo kimsingi ndio ambayo tuliona tuje tuwafanyie semina waheshimiwa wabunge kwa ajili ya uelewa, lakini pia tunaenda sasa kuitoa elimu kwa umma kwa ajili ya kuwaelimisha wasanii wenyewe katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuwaelewesha faida ambazo watazipata.
Naitwa Doreen Anton Sinare, ni afisa mtendaji mkuu wa Ofisi ya Hakimiliki Tanzania inayofahamika kama COSOTA. Iko chini ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Leo tulikuwa na wadau ambao ni wabunge kutoka kamati mbili za bunge, yani kamati ya huduma za jamii lakini pia na kamati ya sheria ndogo. Tulikuwa tukiwapitisha katika mambo mengi tofauti tofauti yanayohusiana na masuala ya kimiliki. Lakini pia lengo kuu la kutoa elimu kwa wabunge ilikuwa ni kuwaweka wazi, lakini pia waweze kufahamu mabadiliko ambayo tunategemea yatatokea baada ya marekebisho ya sheria ya fedha mwaka 2022 yaliyotokea mwezi wa 7, ambapo imetambulisha makampuni binafsi ambayo yanaweza kufanya kazi ya kukusanya na kugawa mirabaha ambayo zamani ilikuwa ni jukumu la COSOTA. Lakini pia upande wa pili imetambulisha ada kwa vibebeo. Tunaposema vibebeo ni baadhi ya vifaa ambavyo vinahusika katika kutunza na kusambaza kazi ambazo zinalindwa na sheria ya kimiliki. Ninaposema vibebeo ni vitu kama tape recorders na vitu vinginevyo. Lakini pia kwenye orodha ambayo tulikuwa tumependekeza awali ilikuwa na orodha ya vitu vingi vikiwepo vitu kama simu, flash disk na computers na printers. Kwa hiyo sheria hii itakapoanza kufanya kazi au itakapokuwa tayari kufanya kazi, itaweza kukusanya baadhi ya mapato wakati vinaingia nchini au vitakapokuwa vinatengenezwa nchini, ambapo baada ya makusanyo hayo yakishafanyika, sehemu itakwenda kwa serikali, lakini sehemu nyingine itarudi kwa wadau na nyingine itakwenda kwenye mfuko wa sanaa na utamaduni, ambao mwisho wa siku matumizi ya fedha hizo zitawarudia wadau. Faida kubwa ni kwamba kukiwa na haya makampuni ya wadau wenyewe itasaidia kuwafikia wadau wengi zaidi, lakini pia wadau watajisikia kwamba wao wana kampuni zao, Wanafanya mambo yao kutokana na kada zao ambazo wanazifanyia kazi. Kwa mfano upande wa mziki watakuwa na ya kwao ya mziki, filamu watakuwa na ya kwao, sanaa za ufundi, waandishi, sanaa za maonyesho. Kwa hiyo sasa ni fursa hii kwa makundi hayo kujikusanya na kuweza kupata elimu zaidi, kwa sababu tumeshatoa elimu, lakini pia waweze kuanzisha kampuni hizo kwa manufaa ya sekta yao. Lakini upande wa pili kutakuwa na serikali ambayo ni ofisi ya kimiliki itakuwa ikiwasimamia ili kuhakikisha kwamba malengo ya mabadiliko ya sheria basi yanatimia, ikiwepo mapato kuongezeka, lakini pia na usimamizi wa kimiliki kuweza kuongezeka.
Naitwa Zefania Lyamuya, ni afisa sheria toka ofisi ya Kimiliki Tanzania kwa maana ya COSOTA. Leo tulikuwa tuna semina kwa kamati mbili za Bunge, kamati ya kudumu ya sheria ndogo na kamati ya kudumu ya maendeleo ya jamii na jinsia, ambapo lengo lilikuwa ni kuwapitisha waheshimiwa wabunge katika mabadiliko ya sheria ambayo yametokea kwenye ofisi ya sheria ya kimiliki, lakini mabadiliko hayo yamepelekea kuwepo kwa kuanzishwa kwa kanuni mbili. Kanuni ya kwanza ni ya usimamizi wa makampuni ya ukusanyaji na ugawaji wa mirabaha, lakini pia kanuni ya pili inazungumzia ada kwa vibebeo na vitunzio vya kazi za sanaa. Sasa leo tuliwaonyesha namna ambavyo tunapendekeza kanuni hizo ziwe. Kwa mfano, kanuni hiyo ya uendeshaji na uanzishaji wa makampuni ya ukusanyaji na ugawaji wa mirabaha inazungumzia namna ambavyo makampuni hayo yataanzishwa, namna ambavyo yatakusanya na namna ambavyo yatagawa mirabaha kwa wanachama wake. Lakini pia hiyo ya pili ya ukusanyaji wa ada kwenye hivyo vibebeo vya kazi vya sanaa ambavyo mara nyingi ndio vimekuwa vikitumika kwenye shughuli za uharamia, zimeongelea namna ambavyo pia ada hiyo itakusanywa kwa kushirikiana na mamlaka ya mapato kwa maana ya TRA. Imeongelea mgawanyo wa hizo ada itakavyokuwa, kwamba 10% itaenda mfuko wa utamaduni, 20% itaenda COSOTA kama kwa ajili ya shughuli za uendeshaji na kupambana na uharamia, 10% itaenda serikalini kwenye mfuko mkuu, na 60% basi itagawanywa kwa wasanii kupitia makampuni yao hayo ya ukusanyaji na ugawaji wa mirabaha. Changamoto iliyokuwepo ni kwamba vifaa ambavyo sheria imevitaja vimeonekana ni vya kizamani. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge pamoja na wadau wengine wamevilalamikia. Kwa hiyo tunategemea huko mbeleni basi mabadiliko yanaweza yakatokea hasa kwenye eneo hilo la vifaa, ili tuweze kuvipata vile vifaa ambavyo kiuhalisia ndivyo vinavyotumika kwa ajili ya shughuli hizo, kuhifadhia na kusambazia kazi. Njia ambazo tutatumia kama ambavyo kanuni inapendekeza ni kwamba tutatumia mamlaka ya mapato, vifaa vile wakati vinapoingia nchini kule kwa maeneo ya custom ndipo ambapo vitatozwa, lakini vile vinavyozalishwa hapa wakati vinatoka kwenda sokoni ndio vitakavyotozwa, lakini vile vinavyozalishwa hapa kwa ajili ya kusafirishwa havitotozwa. Yes, kwa sababu tunaamini huko vinapoenda vitaenda kutozwa, kwa hiyo hatuwezi kufanya double taxation. Yes. Yeah.
Kwenye ripoti yetu ukianza ukurasa wa 15 inaelezea tu historia ya sheria ya hakimiliki kwamba ilianza mwaka 66, lakini ilikuwa ina cover sehemu chache sana, ilikuwa inazungumzia vitu vichache sana kutokana na hali ya mazingira ya wakati huo pengine, na haikuwa ina cover vitu vingi ukiangalia aina ya sanaa inayofanyika sasa hivi na wadau wake. Kwa hiyo ilipokuja sheria kubadilika, mabadiliko ya mwaka 99, mabadiliko ya sheria namba 7 ya mwaka 99 kama inavyoonyeshwa kwenye ukurasa wa 16 wa ripoti hii, kukawa na mabadiliko kadhaa ili kuweza kukava sanaa kwa upana wake sasa kwa namna inavyofanyika. Na hata hivyo, miongoni mwa mambo ambayo tulikuwa tunabishania sana na nimeyapigia kelele sana, kina Dorini wanajua, japo si kwa uadui, ni kuhusu COSOTA kutofanya kazi yao sawa sawa, kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinasemwa katika mabadiliko ya sheria ya mwaka 99 ni kuhusu matumizi ya kazi zote za sanaa kibiashara kwenye maeneo ya public yanatakiwa yapewe leseni kutoka COSOTA na leseni zile zinalipiwa ada. Jukumu hilo COSOTA hawajalifanya kwa muda mrefu na wamekuwa wakibaki na vyombo vya habari, redio na television na vitu vya namna hiyo. Yaani walikuwa wanakusanya kwenye sehemu rahisi rahisi sana, na waelewa kutokana na nguvu yao ilivyokuwa ndogo, kwa hiyo hawakuwa na namna nyingine ya kufanya hivyo, lakini sheria ilikuwa inataka hivyo. Lakini pia kwenye sheria ya mwaka 2022 sasa ya Julai ilitajwa kwamba kuna baadhi ya maeneo ya sheria ya mwaka 99 yanatakiwa yabadilike. Bahati nzuri, miongoni mwa watu waliofanya sheria hii, kwa mfano kipengele cha kwanza A, kwamba disputes zote zinatakiwa za hakimiliki zinatakiwa kuhukumiwa kwenye mahakama za wilaya. Waliofanya sheria hii ikaenda kubadilika ni mimi. Mimi nilikuwa na mwenzangu. Kwa hiyo sheria ilikuwa na gap hapo katikati kwamba Kesi za hakimiliki zinatakiwa kuhukumiwa kwenye mahakama za wilaya, lakini mahakama za wilaya hazina uwezo wa kutoa zaidi ya shilingi milioni 250 ama milioni 300 kwa mali zisizohamishika. Kwa hiyo sheria ya mwaka 22 ikaja ikakava jambo hili, na ukiangalia inataja kabisa kwamba natafuta kifungu ambacho kinataja sasa. Kifungu cha 4 kilichokuwa kinafafanua mahakama kama ni mahakama za wilaya kilibadilishwa baada ya kuwapo kwa changamoto za wamiliki wa kazi zenye hakimiliki walipotaka kufungua mashtaka katika mahakama za juu. Hivyo kutokana na mabadiliko haya sasa kifungu hiki kinasomeka kwamba mahakama itamaanisha mahakama yenye mamlaka ya kusikiliza shauri husika. Court means the court of competent jurisdiction. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo nilivifurahia kwenye mabadiliko haya mwaka 2022 ni pamoja na hilo. Lakini pia kukawa na, kwa sababu ya wenzetu ambao wana matatizo ya kuona, kukawa na kifungu ambacho kinaonyesha kwamba hakutakuwa na haja ya kuomba ridhaa ya mwenye chapisho ili kunakili, kubadili format ili kuwawezesha watu wasio na uwezo wa kuona kusoma kazi za sanaa. Lakini kingine ilikuwa ni kuhusiana na blank devices. Blank devices levy, kama ambavyo mwanasheria ametangulia kusema, ni ile kodi ambayo inakusanywa kutoka kwa vyombo vyote ambavyo tunaamini vitakwenda kubeba kazi ya sanaa. Lakini nikiwa na flash disk kwa mfano, nikiweka mziki wangu, msanii hafaidiki tena baada ya hapo. Aidha niweke kitabu, niweke nyimbo, niweke kazi za michoro.